Je, umewahi kusikia ama kumwona binadamu anayekula hadi kilo 1 ya misumari na chupa zilizosagwa kama vile anakula ugali na samaki na hadhuriki? Mustafa Mwango ni mwanasarakasi anayechipukia kutoka wilaya Mufindi mkoani Iringa ambaye anajipatia riziki yake ya kila siku kupitia sanaa hiyo inayowashangaza wengi. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga amefanya mahojiano na msanii huyo.
Hizi ndio pilikapilika za kila siku za kijana Mustafa Mwango akishirikiana na mwenzake Fadhili Yakunga kwenye mitaa mbalimbali ya mkoa wa Iringa kujipatia kipato.
Mimi nakula misumari kawaida, tunakula kama nakula ugali, nakula chupa, nakula naona kama nakula nini, kama naona kama natafunia vitafuno vya aina vingine kama wanavyokula wengine. Na meza na zinaenda tumboni na nazitoa vizuri tu.
Nini kimemsukuma Mustafa kufanya sanaa hii?
Ni mojawapo ya kipaji ambacho alinipa Mwenyezi Mungu, nikaamua nikitumia hicho kwa sababu napata kipato kuliko kuiba. Nikaamua kufanya tu shughuli zangu ambazo zinaingizia hata kipato kidogo ambapo 200, 1000, 2000 inaniridhisha hiyo hiyo.
Amewahi pata madhara kwa kula misumari na chupa?
Sijawahi kupata madhara na tangia nizaliwe sijawahi kuumwa, mimi nilishapataga ajali moja tu.
Mustafa anasema alishakwenda hadi kwa wataalamu wa afya kujiuliza.
Mwenyewe nilivyoona tu kwamba nakula misumari na kula chupa, ikabidi niende hospitalini kuuliza siku ya nane nane Mbeya. Nikaenda kuuliza kwa daktari, nikauliza kwamba inakuwaje mimi nakula misumari na chupa, akaniambia na upungufu wa akili. Nikaamua niachane na yule daktari.
Sanaa hii ni sawa na mazingaombwe?
Akiendana na mazingaombwe kabisa.
Wananchi wanaomzunguka wanamzungumziaje msanii huyo?
Ni tofauti na vijana wengine ambao unaweza kukuta labda wanajihusisha na mambo yasiyofaa, labda wizi nini, umeona. Kwa kijana kama yeye ukikuta anafanya kitu kama hichi, haisemi nampongeza.
Mimi nachoomba kwamba pengine serikali ingewapa msaada zaidi, wapewe kipaumbele pia, kwa sababu ni sanaa ambayo inabidi itangazwe.
Wito kwa serikali.
Mimi naomba tu serikali nisaidie ili na mimi niwasaidie wadogo zangu, sio wadogo zangu tu niliozaliwa nao, kwamba jamii inayoniangalia kuna watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwangu. Tunaangalia yatima wanateseka na nini.
Kwa hiyo serikali mimi nadhani kwa namna nyingine tuseme bado haijatutizama kwa nafasi yake, ila pia tungepata kama fursa fulani kwa watu kadhaa ambao wanaweza kutunyanyua mikono kutokana na sisi uwezo wetu bado ni wa chini, tunaweza tukapatikana katika.
Pamoja na kula misumari na chupa, Mustafa anatumia chakula kingine kama kawaida mara tatu kwa siku, lakini ametahadharisha watu kutoigiza kile anachofanya kwa kuwa sio salama bila kuwa na uangalizi. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Mustafa, nafikiri ilikuwa ni jibu pengine inaweza ikawa sahihi ama si sahihi la daktari kwamba wewe akili zako haziko sawa, lakini mwenyewe hiyo ni zaidi ya sanaa, kwa sababu unaweza kusema mazingaombwe, lakini kumbe alikuwa mwenyewe anajishangaa kwa nini na kula hiyo.